Yo, kama kawaida bana, hii ni Soka Spotlight ya Sokabet Africa. Huku huwa tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo, na imekuwa ni muda kidogo bwana, tulitulia kidogo, lakini mambo yalikuwa shwari, mambo yalikuwa super kabisa, na leo tuko alive tena, tuko live, tunaendelea kuperform kile ambacho kimetuleta hapa. Kumbuka kwamba jina langu mimi naitwa Monica Mangera na umezoea nikiwa na wageni wawili, ila leo nakupa surprise, niko na mgeni mmoja anajulikana kwa jina la Ivan Manyema ama nani?
Sahihi. Mapunta.
Punta. Inakuwaje lakini uzima bana?
Akamka uzima kabisa.
Hapa nyuma kidogo kuna game nyingi ambazo zimetupita, unajua eh?
Ya,
Kuna game kali sana zimepita.
kweli kabisa.
Wewe ni game gani ambayo imekukosha ambayo wewe unasema yes, hii ni game kali sana?
Game kali ambayo imenikosha zaidi ni game ya Yanga wacheza dhidi ya JS Kabylie. Hii ni kati ya mechi bora sana, ni kati ya mechi bora sana Algeria kwa ni kati ya mechi bora sana ambayo nimeishuhudia.
Algeria kule.
Timu zetu za Kitanzania, sema timu zetu za kibongobongo zimeenda kucheza ugenini.
Yep.
Yaani pale kilichoenda kufanyika ni tactics.
Ugenini.
Mwalimu tu alitumia ufundi wake, mbinu zake kuweza kuhakikisha kwamba anaondoka na pointi moja ugenini. Kwa hiyo ni kati ya mechi bora sana ambayo pengine wana soka like wana sokani wameikosa. Sahihi kabisa.
Lakini mimi ukiniuliza sitobaki kwa Afrika.
Sahihi.
Mimi kitu ambacho niseme ni timu ambayo imenishangaza ama ni mchezo ambao kidogo nimekuwa nikifuatilia vizuri ni game zote za Liverpool. I say kwa kweli mimi bado najiuliza kitu gani ambacho Liverpool anapitia kwa sasa hivi, kwa sababu msimu jana alikuwa vizuri sana, msimu jana amefanya mambo makubwa sana, lakini naona kama kwenye hizi mechi tatu nne ambazo zinapita anapitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo still najiuliza
Kwanza sio tu mechi nne, ni karibia msimu mzima Liverpool wamekuwa wanapata changamoto.
yo
Hata zile mechi ambazo unahisi pengine wanaweza kushinda bado aidha wanapoteza au wanapata suluhu, yani kwamba hawachukui zile pointi tatu.
wana yeah, hawachukui point tatu.
Na mimi changamoto kubwa naiona kwa Liverpool kwanza, wana yule Arne Slot, kocha raia wa Uholanzi, anapata changamoto sana kwenye kibalance kikosi chake.
Okay.
Sasa hivi ndio unaona amepata gap, amepata kiburi cha kusema bwana Mohamed Salah kaa bench, lakini still bado timu inakosa balance, anashindwa namna ya kuweza kubalance kikosi chake hasa kwenye final third ya timu yake ikifika kwa mpinzani, wale washambuliaji pale mbele anashindwa kuhakikisha kwamba waweze kuwa na muunganiko mzuri kwenye kutengeneza nafasi na kupata matokeo.
Ya timu yake, yes, inashindikana.
Kwa hiyo lakini pia jambo lingine hapo la kuzingatia, captain wao Virgil van Dijk naye amekuwa na msimu mbovu sana, na huwezi kumlaumu.
Okay. Mbaya.
Muda mwingine akili unaweza kawa inataka kufanya kitu lakini mwili unakataa.
Mwili unakataa kabisa.
Mimi mwenyewe naweza kwambia bwana, mimi mwenyewe nilikuwa striker wa kutumainiwa, lakini kutokana na mazingira yangu sasa hivi ya mwili na umri, unajua kila kazi na umri, kazi na umri.
Kazi na umri, of course, yeah.
Kwa hiyo naona Van Dijk umri kidogo unamtupa mkono ya sahihi.
Kidogo umemkimbia.
Kwa hiyo
So ni wakati mzuri ambao at least management inaweza kutupia jicho sasa nafasi ile.
sahihi transition ya kutoka kwa mchezaji mmoja au kundi la wachezaji fulani kwenda kwa wengine kidogo imekuwa haijafanikiwa kwa Liverpool. Yaani wale mastaa wao ambao wameipa mafanikio sana Liverpool, kuanzia labda Bobby Firmino replacement yake haijawa nzuri, Mohamed Salah sasa amedecline, mtu kama Sadio Mane hawajawa na replacement, na sio replacement, sio lazima mtu ana kiwango kama Sadio Mane, sana kana kipaji zaidi ya Sadio Mane, lakini mtu anatakiwa aweze kukupa product ama kukupa matokeo yale yale ama zaidi alikuwa anakupa Sadio Mane.
Yep. Sana. Of course.
Hicho ndio ameshindwa, yani replacement ya wachezaji kwa Liverpool imekuwa changamoto, na ukizingatia wachezaji hata waliobaki wana decline kiwango, wanashuka kiwango.
Yes. Ya wachezaji imekuwa changamoto.
Mtu kama Van Dijk anashuka kiwango, Ibrahima Konate raia wa France, japo inanishangaza akiwa timu ya taifa kidogo anakuwa mzuri, lakini akiwa Liverpool ni kama Maguire fulani.
Okay. Lakini kuna kwa shida.
Kwa hiyo naona wanapata changamoto hiyo. Kwanza transition kwa huyu anayetoka naingia, kumekuwa hamna uwiano, lakini hata waliobaki pia wanakuwa wana sasa ile
Kunakuwa na yep. Bado hakuna ile kama motisha like anaona kwamba mbona kila sehemu nimefiti, nimeshachukua vitu fulani, sijabakiza
mimi nimemaliza sio tu kwa mchezaji bora wa ligi kuu England, lakini pia ameshakuwa top 3 ya kwenye kura za Ballon d'Or kati ya wachezaji bora duniani.
bora duniani.
Kwa unakuta mtu anaona kama vile mimi ni mtu kama Mohamed Salah akachukua UEFA Champions League, akachukua Club World Cup, amekuwa mfungaji bora Premier League, lakini mfungaji bora muda wote wa Liverpool, goals and assist kwa Liverpool.
Nimemaliza. Okay.
Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye anaona kama vile
Ameshamaliza, yani sioni mpya mbele yangu eh.
kashamaliza. Hiyo point ya motivation pia inaweza ikawa ni kitu kikubwa sana.
Ni kitu kikubwa.
Unajua binadamu kwenye field yoyote, hiyo ni daktari, ni wapi, mtu akishakosa ile ari, akikosa sababu ya kujituma, obvious lazima kazi anayoifanya isiwe na matokeo chanya, kwa sababu kama unakosa ile ari, bwana, mimi nataka nifanye jambo fulani,
So unajua ukiwa hauna hata hela lazima utafight kwa ajili ya kupata hela, lakini sasa kila kitu uko nacho.
si ndio? Ndio, lakini tayari michuzi tayari unayo, una fight nini tena?
Kwa hiyo kwa mantikio unataka kuniambia kwamba kitu ambacho kinatakiwa kufanya ni at least kupata mtu ama usajili ambao unajua kabisa huyu kuna kitu ama kuna malengo ambayo anayategemea mbele yake, si ndivyo?
Ndio, sahihi. Na ni wachezaji pia ambao watafit kwenye system yako, yaani sio tu mchezaji anaweza kawa na ari lakini hafit kwenye ile system.
Okay.
Kwa mfano wamemnunua kwa milioni mapound, millions of pounds, mtu kama Florian Wirtz ni star boy kule Ujerumani, mchezaji wa kutumainiwa kabisa wa timu ya taifa ya Ujerumani, na hata alivyokuwa Bayer Leverkusen misimu yake yote ile alikuwa anafanya vizuri sana, lakini kaja Liverpool, siwezi kusema kwamba amekosa ari kwa sababu bado ni kijana mdogo, lakini ninachokiona ni kwamba hafit bado, japo ni generation talent, ni kati ya kipaji kikubwa sana, lakini hafit bado kwenye mipango ya Liverpool.
Okay. Bado. Hapo hapo nimepita mtandaoni, kuna swali watu wanajiuliza kwamba kati ya kocha na mchezaji nani anatakiwa apite afit kwenye system nzima ya mpira? Yaani kati labda umemkuta ni mchezaji ni mzuri amekuja, au na kocha ni mzuri, je, nani anatakiwa afiti kwenye system ya mpira?
Coach, mchezaji anatakiwa fit kwenye system ya coach, kwa sababu sio kila siku ubora wa mchezaji mmoja mmoja unaamua mechi.
Okay.
Hata ukicheck average za kuna baadhi ya matokeo unayapata kutokana na mbinu za kocha.
Za kocha.
Kuna matokeo unayapata kutokana na tactics, ubora, ufundi, mawazo ya kocha.
Lakini pia humo kuna matokeo unayopata kutokana na mchezaji mmoja mmoja.
Lakini sio mara nyingi, kwa sababu mpira tofauti na ndondi au boxing. Sio tuseme mbali kwenye boxing, hata kikawaida tu ukiwa mtaani unaweza ukatupiana mikono na mtu, wewe ndo una dhamana ya kuhakikisha unapigwa au upigwi. Lakini ukishakuwa mchezo, it's a team sport, ni mchezo ambao una watu wengi.
Yep.
Ndio maana unakuta Real Madrid analazimisha sare na mtu kama Elche, Barcelona anafungwa na nani, yani kwamba hivyo vitu vinatokea. Barcelona kapigwa na tatu mtungi na Chelsea.
Of course.
Sidhani kama Chelsea wana wachezaji mmoja mmoja kwa ubora kuliko Barcelona, lakini ni uwezo au mbinu za Enzo Maresca siku hiyo zilitiki.
Sidhani. Ni mbinu zilitiki
Kwa hiyo mwisho wa siku unahitaji mchezaji pamoja na kipaji chake, lakini afit kwenye mifumo ya kocha, afit kwenye falsafa za kocha, afit kwenye mbinu za kocha.
ambayo
Kwa hiyo ni muhimu zaidi, japo ni muhimu pia mchezaji kuwa talented na kuwa na uwezo binafsi mwenyewe, lakini ni muhimu zaidi mchezaji kufit kwenye falsafa na mbinu za kocha husika.
Ana yes. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, so kwa upande wa Liverpool, so mwenye shida pale ni nani?
Ndio
Ni wachezaji hawako kwenye system ambao wanaweza kufiti kwenye uchezaji, kwenye mbinu za kocha, ama kocha hana mbinu za kuweza kusaidia Liverpool kwenda kusonga mbele.
hapo ni pande mbili, kwa sababu kwanza naamini Arne Slot, ile job ya Liverpool, it's a big job for him. Yani ni kazi ambayo kwake ni kazi kubwa sana.
Okay.
Ni yule ni kwa mimi sitaki kumrate vibaya kwa sababu tayari ni bingwa wa ligi kuu England, lakini mimi kwangu mimi namuona still kabla ya Liverpool alikuwa haja prove kwamba anaweza akafundisha timu yenye ukubwa ya kaliba ya Liverpool, kwa sababu Liverpool, ukiongea Liverpool unaongelea one of the biggest clubs Uingereza ni Liverpool, Manchester United, kwa vikombe, kwa mashabiki, kwa influence.
Okay. Timu kubwa. Of course, Uingereza. Influence iliyopo tu.
Pep Guardiola anakwambia ukiwa kwenye hata taxi au metro train hizi, mtu mmoja mmoja either ni mshabiki wa Man U au mshabiki wa Liverpool ukiwa Uingereza kule. Kwa hiyo ni kwamba Arne Slot kwanza yupo kwenye kiti ambacho hakimtoshi, amevaa viatu vikubwa kwelikweli, umeona. Kwa hiyo either anahitaji muda wa kuweza kuizoea kazi yake, umeona kwamba mimi niko Liverpool, umeona, lakini kuikubali hali kwamba mimi tayari niko Liverpool, kuweza kupambana na ile pressure na nini, kwa sababu kuna muda anafanya maamuzi ambayo unaona kabisa ni maamuzi ya pressure, umeona.
Okay. Ile kuikubali hali kwamba mimi niko kwenye timu kubwa. Okay.
Kwa hiyo mimi naona kwanza kocha hatoshei bado, lakini pia wachezaji pia hawajaingia kwenye mfumo wake ama falsafa zake.
Bado.
Sasa hiyo ndio inakuja kwamba yule bado ni kocha wa timu ndogo, sababu ukiwa manager, proper manager, mtu kama Pep Guardiola ametoka Barcelona, ameenda Bayern Munich, ameenda Man City, kote huko timu inacheza kwa falsafa yake yeye anapotaka.
Okay. Amepita vizuri.
Hiyo inakuonyesha wazi kwamba yule ni kocha mkubwa.
Mkubwa wa timu kubwa.
Jose Mourinho, the special one, Porto, Chelsea, Manchester United, Spurs, Fenerbahce, sasa hivi Roma, Benfica.
Katika hizo timu zote hajai kupata changamoto ya wachezaji kuto kucheza kwa falsafa yake.
Okay.
Umeona. Kwa hiyo naona ni namna tu kwamba kocha yule hatoshei bado, mizigo ni mizigo mizito sana ya Jurgen Klopp kufit ile crown ya Klopp inampa changamoto sana.
Bado mzigo ni mizito kidogo kwake yeye. Liverpool.
Sahihi.
Okay, bwana, ya Liverpool tuyaache kama yalivyo, yaliyopita tayari.
Sahihi. Sahihi.
Sasa hivi cha kufanya, kuna vitu ambavyo tayari wameshauriwa, wachambuzi mbalimbali wamezungumza, so tuendelee kumtazama kwa mechi zijazo.
Ya kupita si ndwele. Kweli. Sahihi.
Turudi Tanzania sasa.
Sahihi.
NBC Premier League weekend hii siku ya Jumapili kuna game tamu sana na inafahamika kwa jina la debi adabu ya Mzizima.
Kweli. Mzizima.
Hii inazungumzia ni Simba dhidi ya Azam.
Sahihi kabisa.
Na hapa tumeshuhudia kwamba Simba ameperform mechi nyingi hapo nyuma, matokeo tumeyaona.
Kweli.
Kuna game ambazo ameperform vizuri, kuna game ambazo kwa upande wake inaona kama amezingua, vile vile kwa upande wa Azam. Na kumbuka kwamba hizi timu mbili zimekuwa zikikutana ni vumbi na jasho, right?
Ni kweli, ni kweli.
So game hii ya Jumapili kwako wewe kama mdau wa mpira ambao unaifuatilia kwa ukaribu Yanga, unaika Simba, Azam na vilabu mbalimbali Tanzania, unaiona itakuwa na game ya aina gani?
Itakuwa game ya upinzani mkubwa sana.
Okay.
Lakini pia naiangalia kama game ambayo itakuwa ni ya kutunishana misuli kuliko au mmoja kujaribu kuonyesha kwamba mimi ni mkubwa. Kwa sababu kwanza hivi ndio vilabu pekee, hiyo ni dokezo tunakuona ni vilabu pekee mpaka sasa vya Tanzania kwenye ligi za CAF, either ni Champions League na Azam ambayo ipo Confederation, ambazo hazina alama yoyote mpaka sasa.
CAF of course.
Yaani katika mechi walizocheza mechi mbili wote wamepoteza.
Wote wamepoteza.
Umeona? Kwa hiyo Simba ameshashinda 3-0 na Mbeya City. Anatoka kwenye ushindi pia. Umeona?
Of course.
Kwa hiyo na Azam naye nahisi alishinda mechi, alidraw na Singida Black Stars 2-2.
Alidraw na Singida. Yes.
Kweli. Kwa hiyo sasa kwenye mechi hii Azam anaitaka, lakini mimi naamini kabisa Simba kwa kipindi ambacho wako nacho watakuwa wanaitaka zaidi kwanza kurejesha imani kwa mashabiki zao, kwa sababu nje ya uwanja pia Simba hawajawa na utulivu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi naamini hii mechi itakuwa ngumu, lakini Simba kwake itakuwa ngumu zaidi kwa sababu atakuwa anacheza na chip kwenye mabega yake kwamba anahitaji kushinda mechi hii, hasa mechi kubwa kama hii, kwa sababu kwenye ligi yetu NBC Premier League
Yep.
katika mechi zile kubwa ukitoa ile dabi, Kariakoo dabi ya Simba na Yanga, lakini pia hii Mzizima dabi ya Simba na Azam pia ni mechi kubwa sana kutokana na ubora wa vikosi, influence ambazo wanazo hizi timu, utajiri wa vilabu vyote viwili, makocha, kwa sababu Azam wanafundishwa na kocha mkubwa sana Afrika, Florent Ibenge, raia wa Kongo.
Yep. Yes, Simba na Yanga. Yep. Yep. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa itakuwa mechi ngumu, lakini Simba kwake atakuwa anahitaji zaidi kutokana na sababu nyingi sana za ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Wanahitaji zaidi.
Sahihi.
Kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia of course ni game gumu sana.
Sahihi.
And kwa upande wangu kwamba tunasema niko 50-50.
Yes, sahihi.
Simba anauhitaji sana, lakini pia Azam anauhitaji sana.
Yaani kweli.
Na tunagundua kwamba Azam wa miaka 5 nyuma si Azam wa sasa hivi.
Yaani kweli.
Kwa sababu Azam sasa hivi unamuona anakupa hata ile matumaini, na kumeibuka hata na kundi la watu ambao wanajisema mimi ni Azam. It means tayari Azam imepata mashabiki.
Na hapo tu kuongezea, umesema jambo zuri sana.
Okay.
Azam sasa hivi sio Azam miaka 5 nyuma, kwa sababu pia Azam sasa hivi ndo kwa mara ya kwanza wamefika hatua ya makundi ya mashindano ya CAF.
Ya makundi. Yes.
Kwa hiyo kweli kabisa kuna development ambayo tumewahi kukaa hapa tulikuwa tunasema Azam inakuwaje yeye ana kila kitu lakini inashindikanaje?
Bado ana kila kitu lakini kuna shida fulani.
Lakini Azam sasa hivi kashavuka stage moja, yani kama unatoka Mbagala umeshavuka kwa Azizi Ali pale, yani kwamba kuna stage fulani kashaivuka Azam.
Yep. Yeah.
Sahihi, huko sahihi sana, kashaivuka.
Yeah.
Kuna stage fulani kaivuka ambayo kidogo inaonyesha mwangaza. Sasa hatumhukumu sana kwa nini hajapata pointi yoyote kama ambavyo Simba anahukumiwa, sababu Simba ni mzoefu sana.
Mwangaza. Anahukumiwa. Yep.
Simba amefika finali ya Confederations juzi tu, msimu uliopita actually.
Kila yeah. Msimu uliopita eh.
Kwa hiyo ndio maana Azam yeye anapewa chakula zaidi kwa sababu yeye amepiga hatua kuliko Simba. Kwa ukweli kabisa sio kama miaka 5 iliyopita. Kwa aina ya kocha ambao amemweka Florent Ibenge, kocha aina ya sajili ambao wamezifanya pia inaonyesha wazi kabisa ni wamepiga hatua sana kama kabla ya mpira wa miguu.
Okay. Yep. Okay. Kwa kumalizia tu upande wa Simba na Yanga, labda Simba Kwa vitu ambavyo, kwa mechi ambazo umezishuhudia, unadhani anafeli wapi? Kwa sababu kwa upande wangu mimi ukiangalia defensive Simba kwa sasa hivi at least wako vizuri kwa upande wa lines, akiachana na goalkeeper lines pale. Lakini wanafeli wapi labda? Yaani kuna kitu gani ambacho wanakimiss?
Kwanza wanakosa sana magoli. Simba haijai kuwa changamoto kwake kutengeneza nafasi za magoli, hata mechi ambazo wanafungwa hizi za Champions League, sio kwamba hajatengeneza nafasi za magoli.
Cause Anatengeneza nafasi nyingi sana.
Kuna one on one, raia wa Kongo Eli alikosa, na kuna nafasi ya Morris pia alikosa.
Alikosa, yeah.
Kwa hiyo sio kwamba watengeneze nafasi za mabao, ila tu ni kwamba
Kwenye umaliziaji.
wanakosa, lakini pia ilikuwa ni nini wanasema ni kiburi cha Pantev, kwa sababu kuna mechi aliingia bila mshambuliaji halisia, lakini sio tu mechi ambayo unahitaji lakini hauna striker, lakini pia sio hauna striker, hata wale watu ambao umeanza nao sio watu wa kufunga au sio watu ambao wanakuhakikishia magoli.
Na ile mechi alikuwa anahitaji ushindi.
Ushindi ni kitu kingine, lakini wachezaji walioanza nao hawakuhakikishii magoli. Ulikuwa na jini, watu wanamsema mwingine MVP, umeona Jean hakuwepo kwenye kikosi, mtu ambaye aliweza kutoa goal contribution zaidi ya 20 kwa msimu uliopita, unashindwa kumwonyesha kwenye kikosi chako kwenye siku ambayo unahitaji magoli. Umeona? Kwa hiyo pengine kuondoka kwa Pantev na kuwa reinstated kocha wa mpito huyu Selemani, na mimi naamini kabisa kuna mabadiliko ambayo yatatokea, kwa sababu tunamjua ni kocha wetu ambaye kakaa Simba muda mrefu, kocha wetu wa Kitanzania ambaye amekaa Simba muda mrefu kwa nyakati nyingi akiwa kama kocha msaidizi, anawajua kweli kweli hao wachezaji, anajua wanataka nini.
Matola. Yatatokea. Yep.
Kwa mimi naamini kabisa hata ukiona kikosi chake alichopanga dhidi ya Mbeya City, unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anajua bwana huyu ni ana ile, unajua ukiwa kocha pamoja na kuwa mtu wa ufundi, lakini unatakiwa uwe mzazi, yani unatakiwa namna kuishi na wale wachezaji, unaishi nao
Mbeya City. Anajua kwamba huyu akikaa hapa anafanya hivi. Okay. Kama baba, kama mlezi.
kama baba sahihi kabisa, kama mlezi sahihi.
Okay, sawa, umeeleza kwa uzuri sana. Sasa kabla hatujamaliza, tuna kawaida ya kuweza kutoa ubashiri kulingana na kile ambacho tunakiona na kulingana na kwamba tumeshuhudia mechi nyingi. Mechi hii Azam, Simba versus Azam, wewe kama mdau wa mpira unaiona katika upande wa kuokota maokoto na Sokabet, unaiangushia karata yako wapi?
Mimi kwa kweli michuzi yangu ukizingatia ni msimu wa Christmas huu, sitaki vichekesho kabisa na pesa zangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi hapa hii mechi nitaweka under magoli 2.5.
Under.
Hii ni mechi ambayo mimi nakuhakikishia watu wataogopana kweli kweli. Kwa mimi sioni magoli yakiwa zaidi ya mawili, under 2.5.
Under 2.5.
Magoli yakipatikana mengi sana kwenye huu mchezo ni mawili tu.
Mawili.
Nakupa hiyo kwa sababu kwanza Singida na Azam itoka bila bila, lakini Simba kashinda 3-0 wiki iliyopita hiyo, lakini Mbeya City alikuwa na umeme pia, zingatia, yani alikuwa hawakuwa wote na wamepata umeme mwanzoni kabisa.
Yes. Yeah. Mwanzoni kabisa.
Kwa hiyo hii inakuonyesha wazi kwamba wote wawili hawana striking force nzuri.
Okay.
Azam wana kikosi bora maridadi kabisa, lakini striker wao yule raia wa Kongo Toru simwamini kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza akafanya matukio ama akafanya vitu kweli.
Bado.
Kwa mimi karata yangu, pesa yangu pale Sokabet Tanzania naenda kuweka under 2.5 mapema kabisa.
Under 2.5 mapema.
Sahihi kabisa.
Okay, tofauti na game hiyo ya Simba na Azam, lakini pia kutakuwa na game nyingi ambazo zitaendelea huko barani Ulaya, lakini pia Hispania, Germany and so on.
Sahihi.
So hapa kwenye simu yangu nimeandika baadhi ya mechi ambazo natamani at least tuwatengenezee wadau ambao wanatutazama odds 2 ama odds 3, ili na wao at least yani Jumatatu inapopindukia tarehe 8 wanaamka na chochote kitu kutoka kwetu, right?
Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Kutakuwa na mechi ya Brighton versus West Ham siku ya Jumapili.
Sahihi.
Kwako wewe labda option ambayo unaichukua ni ipi?
Sahihi. Hapo ni magoli over 1.5 hapo.
1.5.
Imekaa imenyooka kabisa kwa sababu hawa wote hawajawa na msimu mzuri sana. Na nikiangalia vizuri naona West Ham akipata japo goli moja over 0.5, lakini to be on the safe side, badala ya kumpa West Ham over 0.5 nitaweka tu mechi nzima over 1.5, magoli mawili kwenye mechi hii yatokee. Sahihi.
Zipi kama ukimpa Brighton ashinde ama draw? Kwa sababu ukiangalia history, mimi kidogo wakati na kabla sijafika hapa niliangalia history kidogo, naona ni kwamba Brighton amekuwa akishinda na draw, anashinda draw.
Brighton ashinde. Sahihi.
Je, ukimpa labda ashinda draw mtu wa nyumbani inakuwaje?
Ni option nzuri, ni option nzuri ukizingatia kwanza mtu yuko nyumbani Amex Stadium pale, lakini pia West Ham naye hajawa na msimu mzuri sana.
Okay. Haja. Lakini sio mbaya sana.
Lakini sio mbaya sana ukizingatia, na kitu ambacho kinanipa wasiwasi ni kwamba Brighton naye hajawa na kama vile tumemzoea. Mtu kama Kaoru Mitoma, huyu ni profesa wa dribbling. Umeona hajawa naye na msimu mzuri. Yaani ni wachezaji wale key players wakina Estupiñán, beki wa kushoto wa Brighton, hajawa na, yani wachezaji key players wa Brighton pia hawajawa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi option naona ni nzuri ni magoli over 1.5.
Over 1.5. Brighton na versus West Ham, mdau hapa amekwambia ni over 1.5.
Sahihi.
Chukua hiyo. Mimi nitakutengenezea na kodi, nitakuandikia hapo chini. Alafu utakuja kuniambia Jumatatu umepata chochote. Game ya pili ni Fulham na Crystal Palace. Unaipa nini?
Hii nayo kama umekuwa, kwa sababu bahati nzuri naongea pia na mdau wa football, naongea pia na mdau wa michezo.
Okay.
Unajua umeangalia matokeo ya hivi karibuni ya Premier League.
Yep.
Premier League imekuwa ni msimu huu sana sana haijawa shy of goals, yani haijawa na aibu ya kuproduce magoli. Magoli yamekuwa mengi sana. Sasa Fulham na Crystal Palace wote ni watu hatari. Angalia mechi Fulham kacheza na City, 5-4 inaisha ile. Ni watu ambao wamemletea ubaya kweli kweli Manchester City.
Yeah.
Lakini Crystal Palace ni timu ambayo inaonyesha dhamira ya kufika golini kwako kila muda. Wana striker hatari ambaye kwenye fomu ya maisha yake sasa hivi, bwana Philippe Jean Mateta. Umeona, kwa hivyo kuna watu ambao wanaamini sana hakika GG, kuna watu wanaweza kuweka over 1.5, lakini mimi naweka second half over 0.5, yani kipindi cha pili naomba goli moja.
Cha pili, goli moja tu, haijalishi kutoka kwa nani kwa nani.
Goli moja tu kipindi cha pili, haijalishi kutoka kwa mtu yoyote, second half over 0.5.
Second half over 0.5.
Over 0.5 sahihi.
Okay, game ya Simba na Azam tumeshasema kwamba under 2.5.
Hiyo mimi kwangu mimi naweka under 2.5, ila to be safe sasa, kwa sababu tunatengeneza maokoto hapa, weka under 3.5.
Yes. Under 3.5.
Under 3.5 kwamba hata akitokea magoli matatu haina shida, lakini sidhani, mimi siamini kabisa kama magoli matatu yapo hapa.
Haina shida. Okay. Okay, sawa. Kutakuwa pia na game ya Coastal Union na Yanga.
Hiyo kama kwa namna yoyote hiyo inafanyika Mkwakwani kama bado unatumika, au kama inafanyika KMC Complex hapa Mwenge,
Coastal Union ipo nyumbani.
Coastal ipo nyumbani na anatumia uwanja wa KMC.
Yes.
Kama inafanyika hapa mimi sioni sawa. Na mimi mechi ambayo Yanga ameshinda 2-0, watu wengi ama wadau wengi wa mpira walikuwa kama wanataka kumhukumu kwa ameshinda 2, lakini mimi nilielewa Yanga alikuwa na mechi ngumu sana kimataifa, amerudi, amekuja amecheza pale.
Yes.
Kwa hiyo kuna ile fitness ya wachezaji, fatigue pengine ikawa inatoa factor, ila kwa mechi hii ambayo tayari yuko rested, sio ni sababu yoyote Yanga kushindwa kushinda mechi hiyo. Yaani habari kubwa itakuwa kama Yanga hata akidraw, itakuwa habari kubwa sana.
Itakuwa ni habari kubwa kwao.
Kwa hiyo Yanga kushinda ipo, lakini pia sioni pia Yanga ikishinda goli zile 5 kama ambavyo ilikuwa inashinda msimu uliopita, 2, 3 fulani sahihi.
2, 3.
Kwa hiyo Yanga to win and under 4.5.
Okay. Under 4.5.
Yanga to win and under 4.5.
Under 4.
Jambo lingine zuri Sokabet, kwa faida nyingine ya mdau ambaye anabashiri na Sokabet, bet builder pale unaweza uka mechi hiyo moja kata masoko mawili hata matatu, hata hadi 6 unaweka.
Yeah. Hata 4.
Kwa unaweza kuweka pale soko ukafungua mechi yako ya Yanga na Coastal Union, ukaenda kwenye kipengele cha bet builder, kisha ukibonyeza kile mpe Yanga ashinde, weka under magoli 4.5, ongeza na soko lako lingine lolote.
Of course. Ambalo unaliona wewe.
Lakini mimi kwangu mimi naona hamna goli 5, naona Yanga anashinda, lakini pia magoli pengine 4 kushuka chini.
Under 5.5.
Sahihi.
Okay, game ya mwisho Napoli na Juventus.
Mechi hiyo ni super classic Italiano wenyewe wanaita. Ni mechi kali sana, kuzingatia ubora wa Napoli walionao, lakini Juve amekuwa rejuvenated ama recarcinated, yani Juve ameboreka sana msimu huu, yani amekuwa ni timu bora sana. Kwa hiyo kwanza, mimi binafsi naika over 0.5 Napoli. Napoli mechi atapata goli.
Apate goli lolote.
Kwa sababu pamoja na kwamba Juve amekuwa na msimu bora sana, lakini habani miguu Juve. Juve amekuwa mtu ambaye kuzuia imekuwa changamoto, na Napoli yupo kwenye form kweli kweli.
So,
Mtu kama Rasmus Højlund, striker ametoka Manchester United, anakiwasha kweli kweli.
okay.
Scott McTominay, Maxos Terminator, naye amekuwa na msimu mzuri sana, ukizingatia msimu uliopita alikuwa ni kiungo bora kutoka Serie A ya Italy.
Okay.
Kwa hiyo Napoli wana ile fire power ya kupata goli kwenye mechi ya Napoli na Juve. Kwa hiyo mdau wa kubeti, Muombe Napoli goli moja, Napoli over 0.5.
Bwana, umesikia ubashiri mzuri kabisa kutoka kwake mdau wa Sokabet, na uzuri ni kwamba yote haya yaliyojadiliwa ni kwamba zitatengenezwa hapo, kodi zitawekwa hapo. Kwa hiyo jukumu lako wewe la kufanya ni simple sana, unachukua hiyo kodi unapeleka kwenye akaunti yako ya Sokabet, unabashiri kwa stake yoyote, kwa amount yoyote ulionayo, kuanzia shilingi 50 hadi pesa yoyote ambayo wewe utawiwa kuweza kuweka. Halafu sasa Jumatatu tunakutana baada ya game kuisha, au tu baada ya game kuisha, maana kama game ya mwisho inaisha kwenye saa 6 saa 7 hivi usiku, si ndivyo? Kwa baada ya game husika, kama utakuwa macho, utatuambia kwenye comment hapo kwamba je, mkeka huu umetiki, na kama umetiki umekupa shilingi ngapi? Mambo yote hayo mazuri unayapata kupitia Sokabet Africa. Mimi naitwa Monica Mangera, mdau wangu anaitwa Mr. Punta.
Punta.
Punta mwenyewe.
Sahihi.
Aise, umeitisha sana. Lakini yote kwa yote, mimi nisingeweza kuonekana ama Mr. Punta asingeweza kuonekana bila kuwepo na mtaalamu wa kwenye mitambo kabisa behind the scene, anaitwa Mr. Sindano. Shout out kwake, na nikwambie kwamba Sokabet, amua ushindi wako.
Ushindi wako.
Sokabet, amua ushindi wako.